Tamati na tutakuwa tunakujuza katika mazungumzo yetu ya siku ya leo, ikizingatiwa kwamba ni siku ya Jumatatu, tutakuwa tunajikita na swala la saratani ya shingo ya uzazi. Nitakuwa na wataalam ndani ya studio ili tukuweke sawa, uelewe fika saratani hii ya uzazi iko vipi, tiba yake ni ipi, na ni vipi tunaweza kuigundua mapema kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini mwanzo kabisa nikupe taarifa ambazo tunaziangazia kwa sasa. Hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Bushibo katika kata ndogo ya Butsotso ya Kati, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, baada ya pacha wawili, mvulana na msichana, kuteketea hadi kufa ndani ya nyumba yao. Kulingana na ndugu wa pacha hao Eugene Meni, amesema kuwa aliwaacha watoto hao wenye umri wa miaka 2.5 nje wakicheza na kuelekea mtoni, lakini aliporejea alipata nyumba ikiteketea. Juhudi za kuwaokoa pacha hao ziligonga mwamba, kwani walikuwa wameshateketea. Chanzo cha moto huo hakijabainika, huku tukio hilo likitokea siku mbili tu baada ya mama mzazi wa watoto hao kurejea chuoni na kuacha mikononi mwa baba yao. Miili hiyo imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kakamega, huku maafisa wa polisi wakianzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo.
Nilikuwa nimeachia watoto na babangu alikuwa ameenda kanisa. So nikatoka kidogo kuacha watoto kucheza nje kwenda mtoni, kurudi nikapata, nikiwa kwa barabara kuelekea mtoni niliona moshi. Kurudi nikapata nyumba inachomeka na rooms zote zimeshika moto. Juhudi za kutafuta watoto nikawakosa, kuingia kwa nyumba na hiyo moto nikalemewa, nikatoka nje. Watoto niliacha nyuma ya jikoni, walikuwa wanacheza. Kwa nyumba hakuna stima, kama ni gas zote zilikuwa empty. So sijui nini happen hapo tena.
Mama ya hao watoto ameenda college, hata amelala huko siku 2. Sasa aliachia mzee wake watoto alinde, wataenda kwa shosh. Hao watoto hawaishi hapa.
Cha ajabu jinsi vile moto ilianza, watu tumeshindwa kuelewa. So twasikitika tu sababu hata nyumba yote imeungua na kila kitu, hata hii moto pato ni moto kubwa, pato inaendelea. So mtuombee tu, tumesikitika.
Tulikuwa hapo na watu wengi, sasa tukajitolea watu kama wanne, tukaanza kuchukua maji kwa nyumba tukileta nje, tukachimba nyumba, tukaweza kutoboa kwa dirisha mahali wanalala, tukaweza kuwatoa wakawaweka nje, walikuwa watoto wawili.
Naam, mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Viongozi wa